Kwa sasa nchini Ukraine, picha ya video inayoonyesha droni ikilipuka juu ya Kremlin katika shambulio linalodaiwa kufanywa na Ukraine dhidi ya rais wa Urusi imesambazwa leo na mitandao kadhaa ya habari. Video hiyo inaonyesha kifaa kinachoruka kikikaribia jengo la baraza la seneti katika Kremlin na kuripuka kabla ya kulifikia. Urusi imeituhumu Ukraine kuishambulia Kremlin kwa droni usiku wa kuamkia leo katika jaribio lililofeli la kumuua Rais Vladimir Putin, shutuma ambazo Kiev imekanusha. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Rais Putin hakuwepo Kremlin wakati shambulio hilo likitokea, ambapo msemaji wake Dmitry Peskov ameliambia shirika la habari la serikali ya Urusi RIA Novosti kwamba rais huyo alikuwa katika makazi yake ya Novo Ogaryovo nje ya Moscow. Hata hivyo, hakukuwa na uhakiki huru wa shambulizi hilo ambalo maafisa wa Urusi wanasema lilitokea usiku, lakini bila kuwasilisha ushahidi kuthibitisha madai hayo. Na wala maafisa hao hawakusema kwa nini imechukua zaidi ya masaa 12 kuripoti tukio hilo. Mshauri wa rais wa Ukraine Mikhailo Podolyak amekanusha ushiriki wowote katika tukio hilo linalodaiwa kuwa ni shutuma kubwa zaidi ambayo Urusi imetoa dhidi ya Ukraine tangu kutuma wanajeshi kuivamia nchi hiyo jirani zaidi ya miezi 14 iliyopita.
Щодо дронів над Кремлем.
Kuhusu droni ya juu ya Kremlin, kila kitu kiko wazi, lakini nitalizungumzia hata hivyo.
Все достатньо прозоро і все достатньо зрозуміло, але я все ж таки проговорю.
Kwanza kabisa, Ukraine bila shaka haihusiani kwa vyovyote vile na tukio hilo, kwa sababu hakuna thamani ya kijeshi katika vitendo kama hivyo.
По-перше, безумовно, Україна до цього не має жодного відношення, тому що ніякої воєнної цінності в таких діях не існує.
Ikulu ya Kremlin imesema ndege mbili zisizo na rubani zilitumika katika shambulio hilo linalodaiwa kuyalenga makazi ya Rais Putin katika ngome ya Kremlin, lakini zilizimwa na mifumo ya ulinzi wa kielektroniki. Imeongeza kuwa Urusi ina haki ya kulipiza kisasi, matamshi ambayo yanaashiria kuwa Moscow inaweza kutumia tukio hilo kuhalalisha uzidishaji wa operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Madai hayo yamekuja wakati rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akifanya ziara isiyotangazwa mjini Helsinki kwa mazungumzo na viongozi wa nchi tano za Nordic, ambapo wanajaribu kupata silaha zaidi zenye nguvu kwa ajili ya vikosi vya jeshi lake, wakati nchi hiyo ikifikiria jinsi ya kuwafurusha wanajeshi wa Urusi kutoka maeneo wanayoyakalia nchini Ukraine. Zelensky aliuambia mkutano wa waandishi wa habari mjini Helsinki kabla ya shambulizi hilo la drone kwamba mashambulizi ya Ukraine yako karibuni sana na kuongeza kuwa mwaka huu utakuwa wa maamuzi na ushindi. Kremlin imedai kuwa shambulio hilo lilipangwa kuvuruga siku ya ushindi ambayo inafanyika katika uwanja wa Mwekundu mnamo Mei 9 kuadhimisha ushindi dhidi ya Ujerumani ya Wanazi katika vita kuu ya pili ya dunia ambayo inatazamiwa kuhudhuriwa pia na viongozi wa kigeni. Kwingineko, Urusi ilituma ndege zisizo na rubani zilizotengenezwa na Iran katika shambulio lake la tatu kwenye mji mkuu wa Ukraine, Kiev, katika muda wa siku 6. Milipuko ilisikika mjini Kiev na kwingineko majira ya usiku, wakati mifumo ya ulinzi wa anga ya Ukraine ikidungua droni 21 za Urusi, imesema kamandi ya jeshi la anga la Ukraine.